Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Steven Mapunda. Utakwenda kusikia namna ambavyo tajiri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameamua kweli kweli. Tajiri amedhamiria kuboresha kikosi. Simba bado hawajamaliza usajili. Kama unafikiri Simba wamemaliza, basi utakuwa umejisahau. Simba hawajamaliza. Simba wanaendelea kushusha vyuma juu ya vyuma. Uko vizuri Steven Mapunda?
Ah, mi niko vizuri, niko vizuri, silalamiki, ila tu na Anko Vuma kuna jambo fulani analilalamikia, na nikiangalia hata sura yake kuna jambo aliko sawa sawa.
Afya yako ni njema? Okay. La, huyu cameraman anatushuti muda wa Anko Vuma. Shida ni nini kwa Anko Vuma?
Kwa Anko Vuma bwana, ile falia tafadhali ile, ai ai ai, atanilaumu sana kama isipopigwa ile.
Mashkuran. Bwana, ile faili ya tafadhali mashkuran.
Yeah.
Okay. Ile tunawakaribisha ile bwana, ile tunawakaribisha na tunawapenda sana.
Bwana.
Ili watu wajiongee kwenye meza kuu ya sports, na unaposikia falia tafadhali mashkuran, basi ujue unakaribishwa wewe mwana michezo ili kiwake kweli kweli.
Bwana. Sawa sawa.
Njema.
Ah, mi njema.
Bana, kumekucha kweli kweli na taarifa ziko nyingi, lakini kwa sasa tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kijana
Ndio.
ameongezwa pale.
Kabisa.
Simba itaki masara msimu huu, tunaweza kusema kwamba tajiri ameamua na tajiri anasema unyonge bas.
Ah, kabisa. Bas, of course.
Vedastus anaitwa Vedastus Masinde.
Masinde kabisa.
Rasmi taarifa zinaeleza kwamba ni mnyama na anakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi.
Kabisa.
Hii ni baada ya kuondoka kwa Che Fondoh Malone.
Ndio.
Simba ikaona tulete mabeki kibao ili wahakikishe ulinzi wetu unakuwa uko njema.
Ndio. Yeah.
Amekuja Wilson, manipata vizuri Alafu anaingia kijana huyu Vedastus Paul Masinde.
Wilson Nangu. Vedastus Masinde, of course.
Ni sajili aina gani hii na wapi Simba unaiona kwenye hizi sajili ambazo wanaendelea kuzifanya ndani ya klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, ukweli usiopingika kabisa kwamba kwa sasa Simba kitu ambacho anajaribu kukitengeneza ni kutengeneza stability ya timu, kwa maana ya kwamba unakuwa na timu ambayo inaweza ikasustain kwa msimu mzima kutokana na wingi wa mashindano uliopo, basi timu iweze kuwa na uhai.
Yeah. Okay. Yeah. Ndio.
Hilo limeweza kuonekana katika msimu uliomalizika. Ni kweli wamefika katika climax, kwa sababu katika mpira kuna maeneo matatu ambayo tunayaangalia. Kuna exposition, kuna infrastructure, alafu na kuna climax. Climax ni eneo la juu kabisa la mafanikio.
Okay.
Sasa ukiangalia Simba katika climax ambao wamefikia katika msimu uliopita ambao walifikia ni kuweza kufika fainali michuano ya Afrika.
Yeah.
Yaani kwamba walicheza michuano ya Afrika mpaka hatua ya mwisho.
Ya mwisho, okay.
Ila climax yao kwamba inakuwa ni half climax, kwa maana ya kwamba walifika fainali lakini hawakuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa, ila waliweza kucheza hadi mchezo wa mwisho. Kwa kama kuna sponsor ambaye alikuwa amewadhamini Simba kwenye michuano ya kimataifa, kwa hiyo ina maana yeye aliweza kutangaza biashara kuanzia michuano ya awali mpaka makundi, robo finali mpaka fainali.
Wa mwisho. Yeah.
Kwa hiyo ina maana alitangaza alitangaza effectively biashara yake katika michuano mpaka katika mchezo wa mwisho.
Okay.
Kwa haya ndiyo mafanikio ya mwisho ambayo Simba waliweza kuyafikia katika msimu uliomalizika.
Yeah.
Lakini pia msimu uliomalizika walimaliza wakiwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu nyuma ya bingwa, nyuma kwa alama 4.
Yes.
Yaani bingwa amempita alama 4 pekee. Ni gepu ndogo sana ukiangalia, na wamepoteza ubingwa huo kwa mechi ya mwisho ambao yeye alitakiwa aamue ashinde ili aweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo aliuachia ubingwa kwa yeye kupoteza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alifika katika hatua ya mwisho kabisa ya kimashindano. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Simba aliweza kufikia.
Okay. Yeah.
Sasa unapokuwa unamaliza msimu, unapokwenda kuanza msimu mpya, lazima uanze kukaa chini na kuanza kujitathmini. Hiki ambacho nimeweza kukipata, nilifeli wapi na natakiwa niongeze nguvu wapi?
Wapi?
Kwa kitu cha kwanza ambacho Simba wameweza kukigundua, na nafikiri hilo ndio ambao wanalifanyia kazi, ni kuwa na kikosi finyu na wingi wa mashindano. Hilo unakuja kuliona kwamba walikuja kuadhibiwa hata katika CRDB Federation, walikuja kufungwa na Singida Black Star.
Okay.
Mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni mechi ya ligi walicheza KMC, Simba waliweza kupata matokeo.
Yeah.
Mechi ya pili Singida walikuwa wanahitaji zaidi matokeo ili waweze kucheza fainali kwa mara ya kwanza kwenye michuano ambao toka ianzishwe hawajawahi kucheza, waliweza kuuma meno, wakaweza kuwaondoa. Kwa maana gani? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanawategemea ndio wale wale ambao walikwenda kwenda kuwapambania hadi katika mechi ya mwisho ambao wanakwenda kupoteza dhidi ya Singida Black Star.
Black Stars.
Na ukiangalia aina ya wachezaji ni wale wale. Ukimwangalia Che Fondoh Malone alikuwa anacheza kama beki wa kati, alikuwa amehudumu mechi nyingi zaidi.
Ndio.
Ukimwangalia Chamou Karaboue amehudumu mechi nyingi zaidi. Ukimwangalia Abdulrazak Hamza mwishoni akaanza kuwa na majeraha mengi, lakini ametumika zaidi.
Yeah.
Ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa kapteni amehudumu mechi nyingi. Ukimwangalia Shomari Kapombe amehudumu mechi nyingi. Kwa hiyo ule uchovu, ile fatiki ya mwili imeweza kuwafanya waweze kupata matokeo ambao waliyapata katika msimu uliomalizika. Sasa kinachokuja kutokea kwa sasa, wale ambao tuliweza kuwatumia, sasa hivi kuna sehemu panavuja.
Uliomalizika, okay.
Che Fondoh Malone hayupo tena kwenye kikosi, ameweza kuondoka.
Ndio.
Mohamed Hussein Tshabalala hayupo tena kwenye kikosi, ameweza kufanyaje? Ameweza kuondoka.
Kuondoka.
Tulikuwa tunamtumia Fabrice Luamba Ngoma, hayupo tena kwenye kikosi, amefanyaje?
Anaye amekula nyoya.
Ameondoka, amekula nyoya. Umeona vizuri hapo? Kwa hiyo unakuja kuona sasa hapa tunapokuja kutengeneza kikosi, kwa maana ya kwamba kwenye kikosi cha ushindani kama tukirudia kosa lile lile itakuwaje? Kwa hiyo inabidi lazima tuongeze nini? Tuongeze namba. Na ndio maana tumeona beki kutoka pale Mamelodi Sundowns ameweza kuongezeka pale kuja kuongeza nguvu, kwa maana kukutana na Chamu pamoja na Abdulrazak Hamza kuja kujenga uzoefu.
Tuongeze namba. Kabisa.
Tunamuona Wilson Nangu naye pia anakuja kuongezeka pale kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu.
Yeah.
Sasa hivi tunaona pia Vedastus Paul Masinde akiwa na miaka 19 pekee naye pia anaongezeka kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Kwamba katika michuano mbalimbali ambayo Simba atakuwa anashiriki, kama Vedastus atakuwa tayari amesha kliki kwenye mfumo wa mwalimu katika chaguo ambalo yeye mwalimu ataona huyu atanifaa, basi atakuwa na selection kubwa, hususan pale anapofikia katika climax ya maamuzi katika ligi mbalimbali, anakuwa na uchaguzi mkubwa wa kuweza kufanya selection ya kikosi. Kwa hiyo ukiwa na watu wengi wa kuweza kuwaweka katika hizo nafasi, basi itaweza kusaidia zaidi. Ukimwangalia bwana mdogo yeye huyu yupo under 20 timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ukimwangalia naye pia ana uzoefu wa kuweza kucheza kimataifa, na hata katika mafanikio ambayo aliyapata kombe la CECAFA mwaka 2024 yeye alikuwa sehemu ya kikosi, na hata ukiangalia katika eneo lake la ulinzi magoli ambayo ameweza kuyaruhusu akiwa timu ya taifa ni magoli machache.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Walipoteza dhidi ya Egypt kwa goli 1-0, lakini pia waliweza kuwakazia Zambia, waliweza kupata matokeo, na hata ambapo pale wanaweza kupata matokeo ya goli moja wanaweza kulinda wasiweze kuruhusu. Wanapofungwa magoli yanakuwa ni magoli machache. Kwa sehemu ya ulinzi ambao timu ya taifa ya vijana under 20 wameweza kuipata, pia Vedastus Paul Masinde naye amekuwa sehemu ya msaada zaidi. Kwa hiyo mimi nimeona Fadlu Davids pamoja na benchi zima la ufundi kwa kumuongeza huyu mchezaji, nini ambacho wanakilenga zaidi mbali ya project ambazo wanazifanya, lakini pia wanatakiwa pia waweze kutengeneza product ambayo itakuwa na msaada kwa siku za usoni.
Ndio. Bana, ni Vedastus huyo, ingizo jipya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema ameshamalizana kila kitu na ni beki wakati anakwenda kuungana na wachezaji ambao wameshasajiliwa ndani ya klabu hiyo ikiwemo kina Wilson Nangu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Simba kimataifa. Umri wake, aina yake ya uchezaji, ukitazama Simba ukubwa wake na wachezaji ambao atawakuta. Kwa dakika chache tunamalizia hapa Steven Mapunda. Je, anaweza kuwa sehemu ya kikosi cha Mwalimu Fadlu moja kwa moja, ama ukitazama waliopo pale unaona kabisa ana safari kubwa sana ya kusubiri lolote ili wakute wengine na yeye ndio apate nafasi ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa kuiangalia ukubwa wa Simba na malengo yao yalivyo na aina ya wachezaji waliopo sasa hivi, kiukweli sioni nafasi ya bwana mdogo kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba trying and error katika umri wake ni nyingi sana, kwamba kujaribu na kufanya makosa ni kwingi zaidi, kwa sababu miaka 19 ukiangalia bado hajakuwa matured enough.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa wale wachezaji ambao tayari wana maturity ya kutosha watakuwa sehemu ya kupata upendeleo kwa mwalimu kuweza kuanza, lakini yeye anawezekana akawa ni mtu ambaye anaweza akawa anaingia kidogo kidogo kwa ajili ya kujenga uzoefu, kwa maana kwamba ukiangalia miaka 19 kwa eneo la ulinzi Wanahitaji mtu ambaye hata umri pia unakuwa kidogo umesogea, na ndio maana kiduniani watu wanacheza maeneo ya kulinda kuanzia golikipa hadi walinzi, mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao age zao kidogo zinakuwa zimesogea, na hasa hasa wale ma center back, tofauti na watu ambao mabeki wanacheza maeneo ya pembeni.
Kabisa. Yeah. Yes. Bana, mimi nikushukuru sana. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini kumbuka bwana, Simba bado inaendelea kusajili, lengo ni kuboresha kikosi chao na kupambana kwenye mashindano ambayo yako kwenye siku zao za usoni.
Kabisa.
Bwana, mimi naitwa Cisco, nikukumbusha tu ya kwamba nguvu kubwa hapa pia tulikuwa tunapoona Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na sambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana.
Kabisa.
Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu. Ujipatie bati original, mgongo mpana ama mgongo mdogo utachagua mwenyewe, lakini pia rangi utachagua wewe mwenyewe. Sisi kazi yetu ni moja, kukuhudumia, lakini pia tutakupa misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.